Karibu sana mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa simulizi yetu mpya nzuri sana, Nilizikwa Kabla ya Kifo Changu. Tunaingia sehemu yetu ya pili ya simulizi hii. Tulipoishia katika sehemu iliyopita ni pale ambapo Monica na Beatrice kutoka Molena Hotel kuelekea Bunju ndani ndani, ambako Monica alikuwa anampeleka Beatrice kwenda kujua ukweli wa kitu gani ambacho kimekuwa kinamtatiza siku zote. Na tukaishia pale ambapo wameshafika katika eneo la wazi. Mbele yao kulikuwa na kaburi, kaburi lililoandikwa jina la Monica kwa michirizi ya damu. Je, ni kitu gani kitaendelea katika sehemu hii ya pili? Nikualike sana uweze kuifuatilia ili tuweze kujua kiundani zaidi. Nini unaogopa? Si umetaka kunijua? Aliuliza Monica baada ya kumwona Beatrice anavyotetemeka. Unamaanisha nini? Hapa ndio nyumbani kwangu. Ni vipi? Tayari umenijua sasa? Umeweza kujibu maswali yako unayokuwa unajiuliza kila siku kutokana na ninachokuwa nakiongea? Aliuliza. Lakini mtu aliyemuuliza ni kiwiliwili tu kilikuwepo hapo. Akili yote ilishahama moja kwa moja. Beatrice alijua Monica ni mzimu. Alitamani kuuliza lakini mdomo ulikuwa hautamki tena. Jasho lilimtoka na alijawa na wasiwasi. Basi inatosha, naomba tuondoke. Alitaka uondoke. Alichokiona na kilichotembea kichwani mwake vilimtosha kumpatia majibu. Kaburi lilijengewa vizuri tu na halikuwa na tofauti na makaburi mengine ya kisasa. Lakini kwa nini iliandikwa jina la Monica wakati Monica huyu hapo? Kwa nini lipo mbali na mji na lipo peke yake? Haya yalikuwa maswali mengi yaliyozunguka kichwani mwa Beatrice. Ushatosheka? Aliuliza Monica. Ya, nimetosheka. Pia giza linaingia, naomba tuondoke. Wewe ni rafiki yangu na kuomba katika maisha yako yote usije kuthubutu kumleta mtu huku bila ridhaa yangu. Huku ni nyumbani kwangu. Sawa, nishakuelewa. Basi naomba tuondoke, nahisi kufa mimi Monica. Walitoka hapo hadi kwenye gari bila kuongea kitu, huku Beatrice akionyesha uoga wake wazi wazi. Walirudi Morena Hotel ili Monica aweze kuchukua usafiri wake aende kwake na Beatrice naye achukue wake arudi kwake. Kwa kuwa majira yalishapotea, hakuwa na maongezi mengine yoyote zaidi. Beatrice alishakuwa na mambo mengi yasiyokuwa ya kawaida moyoni mwake. Aliachwa njia panda na wala hakujua atawezaje kukaa sawa. Tutaongea kwenye simu? Aliuliza Monica baada ya Beatrice kuingia kwenye gari. Sitaweza kuongea na simu kwa leo. Pia nahisi boyfriend wangu anahitaji tuongee muda wote, hivyo nitakuwa busy. Bye, alisema akakanyaga mafuta na kuondoa gari. Presha ilikuwa juu juu. Monica alilazimika kuachia tabasamu. Akatumia muda mrefu kuyatupa macho kwenye gari ya rafiki yake mpaka ilipoishia. Ni chizi, alisema, akaingia kwenye gari yake na kutulia. Alilalia kiti, akatupa mkono nyuma ya shingo na kuingia kwenye kumbukumbu mbaya. Simu yake ilianza kuita. Mtu aliyemjua ndiye alikuwa anampigia. Mr. Jack, aliita. Hai, mambo vipi mtoto mzuri? Alisalimiwa. Niko poa, kuna mpya? Nahitaji kupumzika na wewe usiku wa leo, alisema mwanaume huyo aliyefahamika kwa jina la Mr. Jack. Usigune. Okay. Nautaka umalaya wako chumbani kwangu leo. Niliwahi kukwambia kunihusu. Ukiwa peke yako unitoshi Mr. Jack. Japo unao uwezo wa kunipatia pesa ninayotaka. Kukuvulia nguo ukanitekenya na kuamsha hisia zangu, ni bora nisikuvurie kabisa. Nakuwa chizi wa ngono ninapokuwa nalianza hilo tendo.
Alimwambia kuhusu uhalisia wake ambao haukuwa mgeni kwa Mr. Jack. Monica alikuwa ni chizi wa ngono, hawezi kukaa zaidi ya siku 3 bila kufanya mapenzi. Lakini pia akifanya, hakuna mwanaume yeyote anaweza kumtosheleza. Lazima wawe kuanzia watatu, wanne, watano na kuendelea. Tofauti na hapo, anakuwa anatekenya hisia zake na zikishajaa mwilini, anakuwa anaweza mpaka kubaka. Hawezi kuzivumilia kabisa. Usijali mtoto, niko na vijana wa kazi, wataweza kuimaliza kiu yako, alisema Mr. Jack. Location ni wapi? Nyumbani kwangu. Sawa, nakuja muda si mrefu. Tunakusubiri, tayari tupo kwa ajili yako. Maandalizi ni ya kutosha. Nitafurahi kwa hilo. Alikata simu Monica, akaondoa gari Morena na kwenda moja kwa moja nyumbani kwa Mr. Jack aliyekuwa anaishi Morocco. Uzuri wa Monica ulimfanya kila mwanaume atamani kulala naye kila siku iliyoitwa leo. Na hata ambaye alishalala naye alitamani kurudia na kurudia tena kutokana na penzi tamu alilojaliwa huyo mwanamke. Lakini matatizo yake na nguvu alizokuwa nazo, mwanaume mmoja hawezi kumtosheleza. Hivyo, ili mtu alale naye, anatakiwa kuandaa na marafiki zake wawili mpaka watatu, wapige wote mzigo. Mr. Jack aliwatafuta marafiki ambao anawaamini ili waweze kumfaidi wote. Ni kwa sababu aliyejua matatizo ya mwanamke aliyemuita. Ni mwanamke aliyekamilika kila idara, ameumbika haswa na ana kila sababu ya kuitwa mwanamke mzuri. Lakini pia ukionja penzi lake ndani ya usiku mmoja, hutotaka kuacha milele. Sina uhakika, ila ni kama ana pepo la ngono. Kila unavyompiga pipe anazidi kuchanganyikiwa, na ukimwacha bila kuridhika anaweza kwenda kwenye dangulo lolote apate wanaume wamkaze vile anavyotaka yeye. Tupo watatu hapa, siamini kama bado tutatosha. Msisahau kupaka dawa. Huyu demu haguswi hivi hivi, ni mtamu kinyama. Bro, ninapokuambia ni mtamu, niamini ni mtamu. Kati ya mademu zako wote hujawahi na hutawahi kulala na mwanamke ukakuta ni mtamu kama wewe mwanamke. Monica anaweza kukutia uchizi, alisema Mr. Jack kueleza washikaji zake alionao hapo ndani. Aliwaeleza kiundani matatizo ya mwanamke walitaka kukutana naye. Aliwaomba japo wapo wengi, ila bado watumie dawa za kupaka au za kunywa wapate nguvu zaidi, huku akiwahakikishia Monica ni mwanamke mtamu mno mno kiasi kwamba hata kama yupo mmoja wao alishalala na wanawake 100 huko nyuma, hakuna anayeweza kufikia utamu wa huyo mwanamke mmoja. Monica ndani ya mwezi alikuwa na uwezo wa kulala na wanaume zaidi ya 20 tofauti, mbali na wale wa kurudia rudia. Alilala na yoyote aliyemtaka kutokana na uzuri aliumbiwa nao. Wapo matajiri na mapedesheo mjini walipishana kwa magari makali nyumbani kwake, na wengine wakienda mbali zaidi kutaka kumuoa kwa mahari yoyote ile. Vijana mahensa waliota uchizi juu ya penzi lake tamu pamoja na muonekano wake, lakini tatizo lake ndilo lilimfanya asiweze kuishi na mwanaume mmoja ili azitosheleze hisia zake. Wapo ambao walishakubali kuwa watumwa wa kutumia dawa za kuongeza nguvu ili tu awe naye, lakini wakashindwa. Alipakiwa mkongo, akachomewa sindano, akanywa dawa ili tu mtu amlizishe awe naye yeye kama yeye, bado ikashindikana. Utakunywa dawa, utamsugua mpaka mishipa ya damu ikauke, bado haridhiki kabisa. Uwezo wake ulikuwa ni kufanya mapenzi walau kwa masaa 4 mpaka 5 bila kupumzika. Hapo mwanaume ndio mwache na ndio anakuwa ameridhika, jambo lililokuwa gumu sana kuwezekana kwa mwanaume mmoja hata kama unatumia dawa. Usiku huo wa Jumatano ambao Mr. Joseph na mkewe tayari walikuwa juu ya anga kuelekea India, Beatrice alifika nyumbani kwake akakutana na msichana wa kazi alikuwa anaishi naye kwa ajili ya kumsaidia kazi za hapa na pale. Dada, aliitwa, kafungue gari, nimekuchukulia zawadi, alisema akimrushia funguo ya gari. Alionekana wazi hayuko sawa, na hata huyu msichana wa kazi aliitwa Agnes aliweza kugundua dada yake hayupo sawa. Una shida gani? Hakikisha unafunga milango vizuri. Funguo yangu utaniwekea mezani. Kesho nitatoka mapema sana. Tafadhali usinigongee, nenda kulala. Bila shaka unataka kuniuliza kama nimekula au la. Ya, tayari nimekula, alisema huku akiwa anatembea. Alishafika kwenye kikorido cha kufikia chumbani kwake. Agnes alishangaa sana hiyo siku hali ya dada yake ilivyokuwa. Haikuwahi kutokea kabla. Ana nini huyu? Alitoka sebleni akaenda kwenye gari akafungua na kukutana na zawadi aliyoambiwa. Alichukua akafunga gari vizuri na kurudi ndani. Beatrice akiwa chumbani kwake. Alivua nguo, akavaa mtandio mwepesi uliompa uhuru wa kujiachia. Aise, alikuwa na maungo matamu mno, ni mtamu kinyama. Mungu alimuumba sio masihara. Alienda kwenye friji lake dogo, akachukua pombe na kunywa nyingi sana. Kichwa kilikuwa cha moto mno, huku akijiuliza maswali yasiyokuwa na majibu. Monica, who are you? Wewe ni nani? Alichanganyikiwa. Ghost? Alijiuliza, mapigo ya moyo yakamwenda mbio, damu ikachemka. Niliwahi kusoma katika vitabu vya kale, mzimu hauwezi kuishi maisha ya kawaida, hauna mifupa na pia hauna damu. Wewe ni nani sasa? Alizidi kudata Beatrice. Hali ya uoga ilimtanda, akawa amewasha taa muda wote. Alimaliza kunywa pombe akapanda kitandani na kuomba sana Monica asije kumtokea usingizini. Please, I'm your friend. Usije kujaribu kunitokea ndotoni. Utanipoteza na hutonipata rafiki mwingine kama mimi. Good night, alisema akazima taa. Pombe ilianza kuchanganya kichwa. Akaamini ataweza kulala vizuri na wala hakuna chochote kitakachomkuta. Agnes alifungua zawadi aliyoletewa na bosi wake, akaiangalia na kufurahia. Aliachia pumzi ndefu, akakumbuka hali ya Beatrice, ikamnyima amani kwa muda. Ana nini lakini? Alijiuliza tena na tena. Nawezaje kulala ikiwa dada yangu yupo katika hali ile? Alikiri atashindwa kulala kabisa endapo hataweza kujua nini kinamsibu Beatrice. Alinyanyuka kwenye kiti, akajaribu kusogea hadi kwenye mlango wa chumba cha Beatrice, akataka kugonga hodi, lakini maneno aliyoambiwa yakamrudia kuwa asijaribu kumwamsha. Oh God, nini hiki? Alichanganyikiwa, akatoka hapa kwenye mlango wa chumba cha dada yake, akarudi sebleni, akasogea hadi sehemu waliotumia kwa ajili ya kula. Hakuwa na budi zaidi ya kutoa chakula kwenye hotpot na kuanza kula, huku mawazo yakiendelea kumsumbua. Nyakati za usiku ziliendelea kutafuna ulimwengu wa dunia. Kumbi za starehe ziliendelea kutoa huduma kwa watu mbalimbali muda huo ambao Monica alifanikiwa kufika Morocco na kuzama moja kwa moja kwenye jengo la kisasa lililomilikiwa na Mr. Jack. Alishuka kwenye gari akaanza kutembea sehemu za nyuma akitingishika kwa kasi. Hakika ukweli wa mambo ni kwamba aliumbika na Mungu alitumia muda mwingi sana kumuumba Monica, kiasi cha kumpatia vitu vya ziada ambavyo walivikosa wanawake wengi wa mjini. Monica aliingia ndani akakutana na mwenyeji wake. Walitumia nafasi hiyo kukumbatiana, huku wale vijana wengine wawili wakiingia kwenye mshangao mzito mno kushangaa uzuri wa Monica. Oh my God, she is really beautiful. Mmoja aliitwa Brown alijikuta anatokwa na maneno ya wazi ya kukubali uzuri wa mwanamke aliyemwona hapo. Beautiful. Mwingine naye aliitwa Don hakuweza kuacha kuchanganyikiwa. You're welcome. Mr. Jack alimkaribisha Monica. Thank you, alishukuru Monica. Utafurahia usiku wako pamoja na kuondoka na kiasi kikubwa cha pesa. Utaanza kuniburudisha mimi. Kisha Alisema Mr. Jack. Kabla ya kumaliza, akayatupa macho kwa vijana hao. Atafuata mmoja kati yao. Ni Brown na Don. No, no, no. Ni mabibi wangu wapya. Aliyekataa majina yao Monica. Mpaka nakuita. Basi ujue nina hisia sana. No time to waste. Tafadhali tusogee sehemu husika, alisema Mr. Jack. Alionyesha wazi kuwa hawezi kuendelea kusubiria baada ya kumwona Monica. Anataka amkate kiu yake kwanza, kisha maongezi mengine yangefuata baadaye. Unajua masharti yangu lakini, alisema Monica. Una wasiwasi na afya yangu mara hii? Aliuliza Mr. Jack. Sharti kubwa la Monica ulikuwa huwezi kulala naye bila kutumia kinga au kupima afya mbele ya macho yake. Alizingatia mno hilo jambo, na hata kama anazidiwa vipi na hisia, anakuwa hamruhusu mtu amwingilie hivi hivi bila kufanya japo mojawapo, kuvaa mpira au kupima. Vipi kuhusu wao, watatumia kondom? Aliuliza Monica. Bila shaka. Hakukuwa na mambo mengi, walisogea sehemu za faragha, maandalizi yakaanza, huku wale vijana wakisubiri sebuleni tajiri amalize. Uwezo wa kuingia chumbani wote watatu na Monica akalala nao kwa pamoja ulikuwepo, ila Mr. Jack alitaka hivyo ili akaburudike yeye kwanza, asije akaonekana kibamia chake. Na kipindi atakapokuwa anavuta wasaa kuzitafuta nguvu mpya, hao vijana utakuwa ni muda wao. Wakiwa chumbani yeye na Monica, yalikuwepo maandalizi madogo madogo kabla ya kuzama ndani ya 6 kwa 6. Hakika Monica alikuwa ni mtundu haswa na umalaya wa chumbani aliweza. Alipigwa show zaidi ya nusu saa na Mr. Jack akafika safari yake. Monica alishachanganyikiwa kabisa. Alimtaka Mr. Jack aendelee kumsurubu, lakini jamaa alishamaliza kazi. My God, nini hiki? Nakufa jamani, alilalamika Monica. Alihaha kama mtoto mdogo. Alosto zote zilishapanda. Hisia na mizuka kutoka kuzimu ni kama ilipishana kwa hodi. Mwili ulikuwa wa moto, nyege za kufa mtu zimemkata. Aligeuka huku akihitaji msaada wa kuendelea kushughulikiwa. Haraka sana Mr. Jack alitoka akamuita Doni ambaye alifuata. Naye alipiga mzigo zaidi ya lisaa lizima, akisaidiwa na dawa alizomeza. Alifika safari yake, lakini Monica akawa bado anadai. Kiu kikali mno bado kilimkamata. Yaani alikuwa na arosto za kufa mtu, mpaka akawa analia achomekwe mashine. Mpaka akawa analia achomekwe mashine na asuguliwe tena na tena, asionewe huruma. Nguvu mpya ilikuja. Brown akajitahidi. Nguvu mpya ilikuja. Brown akajitahidi kadri ya uwezo wake. Akatumia zaidi ya lisaa akamaliza. Mr. Jack akarudi kwa mara ya pili akamaliza. Doni naye akarudi kwa mara ya pili akamaliza. Aisee, watamuua huyu. Brown aliporudi mara ya pili, hapo Monica ndiye aliweza kutosheka. Akachoka kuliko maelezo. Hakutaka usumbufu wowote tena zaidi ya kuachwa apumzike. Na siku zote ilikuwa hivyo. Anapotosheka, anahitaji aachwe alale mpaka muda atakaokuwa vizuri, anaamka na kuendelea na mambo yake. Muda huo anakuwa hataki tena hilo tendo, na hata umlazimishe vipi, hawezi kukupa mzigo. Ana tatizo gani huyu mwanamke? Tangu nazaliwa mpaka leo sijawahi kukutana na mwanamke wa aina yake, na sifikirii kama nitakuja kukutana naye tena, alisema Brown. Achana na hilo bro. Ile ladha ya utamu niliyoipata kipindi naendelea kumshughulikia ni mimi tu au wote ni hivyo hivyo? Usipokuwa makini anakuua ujue. Ni wa moto mno. Ukitia mashine ukeni tu na kuanza kupampu, unaona ni kiasi gani yupo tofauti na wanawake wengine. Akishangaa hali aliyokutana nayo Ukeni mwa Monica. Walikuwa na majadiliano dhidi yake, miili yao ikiwa tayari ni miepesi mno. Niliwaambia tokea awali kuwa huyu mwanamke ni shida, ni wa moto. Aliwakumbusha maneno aliyowaambia hapo kabla Mr. Jack. Aisee, anapatikana vipi? Ni bora niwe mtumwa wa kutumia dawa kabla ya kukutana naye, lakini silikosa penzi lake. Brown alichanganyikiwa kabisa. Hakuwa mwanaume wa kwanza kutaka kuwa mtumwa wa kutumia dawa ili amridhishe Monica, lakini ni jambo ambalo lisingewezekana. Hakuna uwezekano wa kumfuga? Aliuliza Don. Ulisikia wapi kunguru akafugika? Sio malaya wa kujipanga, lakini anagawa kwa wanaume anaowataka yeye. Huwa akizidiwa mpaka wengine anawakodi, anawalipa hela wakamtimizia hilo tendo. Mr. Jack alieleza namna alivyomjua Monica. Kaka, si ushasema sio malaya wa kujipanga? Kwa nini kila baada ya siku 3 tusimuite hapa kumpiga miti? Hawezi kukubali. Hawezi kukubali? Aliuliza Brown. Namjua vizuri, hawezi kukubali. Ni mwanamke mwenye jeuri na pia hana shida ya pesa. Da, I say. Tangu nianze kufanya mapenzi sijawahi kukutana na mwanamke mtamu hivi. Walimwongelea sana na kuongelea utamu waliokutana nao wote watatu. Walitamani wamgande, ikiwezekana wamfuge, lakini Mr. Jack aliwaambia hilo ni jambo lisilowezekana kivyovyote vile. Tayari ilikuwa ni saa 8 usiku. Walipiga stori mbili tatu mpaka walipohisi usingizi kuwakamata. Mr. Jack alienda kulala chumbani kwake, mbali na kile chumba alicholala Monica. Alimjua vizuri huyo mwanamke kuwa anapokuwa ashatosheka basi anakuwa hataki ujinga wa aina yoyote ile. Hataki hata mwanaume alale pembeni yake na kumgasigasi. Kulipambazuka, hali ya hewa ikawa nzuri maeneo mbalimbali. Beatrice alidamka akapata kifungua kinywa na kujiandaa haraka haraka kuelekea ofisini. Nashukuru Mungu, usingizi wangu umeenda vizuri. Sikutegemea kama nitaamka bila kuota ndoto yoyote ya ajabu, aliongea kumwambia Agnes. Tayari alimaliza kupata kifungua kinywa na sasa akawa ametulia kidogo, chai ishuke. Kipindi hicho anafuatilia habari mbalimbali zilizokuwa zinarushwa kwenye runinga. Hakuwa sawa hata kidogo. Agnes alijaribu kumchumbeza dada yake, akimkumbusha kuhusu hali yake jana usiku. Ni kweli, nini kilikufanya uwe vile? Nilikutana na mambo mabaya. Yapi? Sijui nisemaje. Nadhani namjua rafiki yangu Monica, sina mwingine. Nini kimetokea? Amezingua? Ni bora angezingua. Unampenda sana? Ndiyo, yupo moyoni mwangu, nampenda. Amefanyaje sasa? Agnes, we acha tu, nipe funguo yangu ya gari niende ofisini. Kuna itikadi fulani za kivampire amenionyesha, sielewi mpaka sasa hivi. Mjinga sana. Okay. But I really love her. But I really love her. But I really love her. Alikubali kuwa anampenda Monica licha ya kumwonyesha voko za kivampire. Alimtaka Agnes ampatie funguo ya gari yake awahi ofisini asije kuchelewa wakati yeye ndio director. Kuna mapungufu yoyote? Aliuliza kama kuna mahitaji yoyote yanayotaka pesa. Agnes alikuwa ni msichana wake wa kazi, lakini pia baada ya Monica, huyu ndio alikuwa mshikaji wake mwingine, alimkubali sana. Waliishi kirafiki mno. Wote walikuwa mabinti na wote walipenda maisha ya kileo. Hivyo, kwa kuwa Agnes alikuwa ni mhitaji wa fedha kwa Beatrice, Beatrice alijitoa kumpatia mpaka vya ziada bila kujali kuwa ni mdada aliyemwajiri amsaidie kazi tu. Siku za weekend walienda wote club na upo muda walishiriki wote maeneo mbalimbali ya starehe. No, ikiwepo siwezi kusita kuambia tajiri, alisema Agnes. Wakawa wanatembea kidogo kidogo kuelekea parking. She's call. Beatrice aliangalia simu yake na kugundua inaita.
Aliyekuwa anampigia alikuwa ni Monica. Tutaonana jioni. Nakutakia kazi njema. Baki salama, alisema akiingia kwenye gari na kupokea simu. Muda ulishamwacha mkono, hivyo kuweza kupoteza hata sekunde moja. Alianza safari ya kuelekea kazini huku akiongea na rafiki yake mkubwa. What's up baby? Alimsalimia kishikaji. What's up, umeamka poa? Aliuliza Monica. Akiwa katika hali ya uchovu sana, bado alikuwa kitandani anagaragara baada ya kustuka usingizini na kusikia kiasi gani amechoka. Hakuwa na haraka ya kutoka kwa sababu pia alikuwa nyumbani kwa mtu anayefahamiana naye nje ya biashara ya ngono. Ya, nimeamka salama. Vipi wewe? Nimechoka sana. Hakusita kueleza hali yake Monica. Najua nini kimekukuta usiku wa jana. Moja kwa moja Beatrice alijua rafiki yake amefanya nini baada ya kumwambia amechoka. Hakuna asichokijua kwake. Siwezi kukana, nimechoka kiukweli, lakini upo salama. Ndiyo, nimeamka nikaona nikupigie mapema sana, nikiwa na wasiwasi juu yako. Lazima uwe na wasiwasi. Nilimwomba Mungu usinitoke usingizini. Hata hivyo, usingeweza kulala na Bible. Unamaanisha nini? Mi shetani? I can guess so. Nafikiri hivyo. Alikiri Beatrice kuwa anahisi hivyo. Ipo siku utanijua. Naisubiri. Usiniogope na kuahidi. Okay. Uwe na asubuhi njema. Sawa, na kwako pia kipenzi. Waliagana huku Beatrice akiahidi kutomwogopa licha ya kumwonyesha voko za kizumbi. Alikata simu akawa makini kuzisimamia sheria zote za barabarani. Hakuacha kuwa na mawazo juu ya huyo rafiki yake ambaye alimpenda sana. Alitamani kumfuatilia kwa karibu aweze kumjua kwa haraka na ikiwezekana amwambie sababu iliyomfanya awe vile alivyo. Lakini Monica alikuwa mwanamke msiri sana, hakuweza kuongea kirahisi yanayomsibu kwa binadamu yoyote yule. Maisha yake ya mateso alishakubaliana nayo, hakutaka yoyote ahusike nayo. Licha ya kuwa na urafiki mkubwa na Beatrice, bado haikuwa sababu ya kumueleza yeye ni nani, kwa nini yupo vile alivyo. Hiyo hali ilimtesa hadi yeye mwenyewe, lakini hakujua aanzie wapi kumwambia Beatrice kuhusu yeye. Sijui nianzie wapi Biti. Wewe ni binadamu mzuri sana, hukuwahi kunikosea tangu nikujue, na umejitahidi kuyakabili mapungufu yangu. Changamoto zangu umezichukua, umezifanya ziwe sehemu ya maisha yako. Naumia kuona unatamani unijue. Naumia sana, lakini nitaanzia wapi kukueleza sasa? Je, ukijua utakubaliana na matokeo? Hutonichukia? Utakuwa mwema kwangu kama zamani? Alijiuliza maswali mengi Monica mpaka machozi yakaanza kumtoka. Aliingia kwenye hisia ngumu na mbaya ambazo zilimpatia maumivu sana. Alikumbuka mambo mbalimbali yaliyotokea kwenye maisha yake huko nyuma. Alijikuta analia. Alilia sana hapo kitandani kama mtoto mdogo. Why me? Alijiuliza kwa nini ni yeye? Kwa nini anakutana na mambo yote hayo? Kwa nini? Alipata uchungu uliogubikwa na hasira, akapiga kelele kutoa maumivu yaliyokuwa yanatembea moyoni mwake. Alinyanyuka kitandani kuelekea kupiga kelele, akilia kwa hasira. Sitaki kuendelea kuishi. Sitaki. Mungu upo wapi? Huoni maumivu yangu? Huoni? Ni wewe uniondoe duniani. Kwa nini unaniacha niendelee kuishi? Unapenda niteseke? Unapenda nipitie haya mateso? Si uliamua kuwapa maisha bora wale wapuuzi kupitia mimi? Niue basi. Niondoe kabisa duniani. Niue. Alisema kwa sauti iliyozungukwa na maumivu makali sana. Alimtaka Mungu asiendelee kumfanya kuwa sehemu ya watu wanaoishi duniani, kwani alikubali mpango wa wale aliowaita upuuzi ukamilike. Basi amuue tu aende kupumzika kuliko haya mateso anayopitia. Alilia kwa muda mrefu mpaka alipopata utulivu, akaingia bafuni kujimwagia maji. Alipomaliza, Alitoka chumbani akakutana na Mr. Jack sebleni waweze kuagana ili yeye aondoke. Morning boss, alisalimia. Morning, umeamkaje? Mr. Jack alitaka kujua hali ya mwanamke huyo mrembo, huku wale wakina Brown na Doni wakiwa hapo pia. Ya, nimeamka poa. Guys, mambo zenu? Aliwaangalia Brown na mwenzake akawajulia hali. Poa sana, asante kwa huduma yenu. Aliwashukuru akawafanya waendelee kumshangaa. Usijali, nitachukua namba yako kwa Mr. Jack, alisema Brown. Nimekuelewa, na mimi pia nitafanya hivyo. Don naye alimfahamisha kabisa kuwa atachukua namba. Karibu, muda wote mtakaonihitaji nitakuwepo kwa ajili yenu. Sio siku zote, nakuwa na siku maalum ninazopatikana. Mr. Jack anazijua. Una penzi tamu sana, alisema Brown. Najua. Monica alikubali kuwa anajua kuwa ana penzi tamu. Natamani kukupata tena asubuhi hii kwa karama yoyote ile. Haiwezekani tena kwa sasa, hata utoe mamilioni ya pesa siwezi kukubali, alisema Monica akaachia tabasamu lililomfanya azidi kuwa mzuri usoni. Muda wako wa kutoka umewadia? Aliuliza Mr. Jack. Nipo sehemu salama kwa mtu salama, na uhakika na usalama wangu. Nisingeweza kutoka chumbani kama muda wangu wa kutoka haujawadia, alisema Monica akimwangalia kwa jicho la bashasha Mr. Jack. Okay, shughuli yako ni nzito, lazima nikupatie kibunda. Mr. Jack alitoa burungutu la pesa na kumpatia Monica. Hazikupungua milioni 5. Hiki ndio kitu napenda, mambo ya pesa, alifurahi Monica. Alipokea burungutu, alishika akaliangalia mara kumi kumi, midomo yote ikatabasamu. Hata vijana wangu wamekubali, hawajawahi kulala na mwanamke mtamu kama wewe na hawatowahi, alisema Monica. Sio uongo, ni mtamu sana, aliongea Brown. Nawatakia asubuhi njema, kuna mahala nawahi. Karibuni tena. Waliagana akaondoka. Muonekano wa umbile lake ulionekana vizuri machoni mwa Mr. Jack, Brown na Don mara tu baada ya kugeuka na kuanza kutembea. Aisee, alistuka Don. Unyama kaka, alikubali Brown. Baada ya jana tunaweza kumpata lini tena? Hii biashara inatakiwa kuwa endelevu, na sijui kwa nini hukuwahi kutustua kabla, Mr. Jack, alisema Don na kumlaumu Mr. Jack kwa nini hakuwahi kuwashirikisha kwenye biashara nzuri kama hiyo. Walikuwepo jamaa zangu ambao wameelekea Marekani kikazi, wameondoka juzi tu, lakini tayari nimewasiliana nao na kuniambia ni kiasi gani wamemkumbuka Monica. Penzi la huyu dada ni kisanga boys. Ukifanya masiara utashindwa kufanya mambo yako kabisa. Huyu ndio malaya pekee anaweza kunifilisi. Doni alishindwa kuzificha hisia zake. Demu muuaji huyu, alisema Brown. Ana siku zake anazopatikana? Aliuliza Don. Ya Jumamosi, Jumatatu na Jumatano. Hizo siku lazima afanye mapenzi. Aise, sio shetani? Aliuliza Brown. Vyovyote vile, kwa kuwa hanidhuru na ni mtamu kiasi kile, acha tumfaidi, alisema Mr. Jack. Monica aliingia kwenye gari akaondoka mahala hapo na kuelekea moja kwa moja kwenye baa moja iliyokuwa katikati ya jiji kwa ajili ya kuchukua vinywaji. Alifika akasogea eneo la huduma. Alitaka wampatie waini nyekundu inayotengenezwa na zabibu. Moja, aliuliza mhudumu. Kwa nini? Monica naye anaulizwa swali. Unaweza kuwa umebadilisha utaratibu wako, alisema mhudumu. Haikuwa mara ya kwanza wala ya pili Monica kufika hapo kuchukua wine. Ilikuwa ni kawaida yake. Siwezi kubadilisha utaratibu. Okay. Zilichukuliwa chupa mbili za wine nyekundu, akaweka kwenye mfuko maalum. Alilipia fedha inayotakiwa akaondoka zake, huku mhudumu akifurahia Maumbaji ya Mungu kupitia macho yake. Monica alirudi kwenye gari akaondoka. Alienda hadi sehemu za Sinza, akaingia ndani ya supermarket moja kubwa alikuwa amezoea pia. Alichukua mazagazaga akarudi kwenye gari yake na kufunga safari kuelekea Bunju kule alipokuwa na Beatrice jioni ya jana. Nina mawazo sana, nakuja tupige story baby, alisema. Tuweke nukta hapa katika sehemu yetu ya pili. Nikukaribishe sana katika sehemu ya tatu kujua ni kitu gani kitaendelea.